Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Watu wa Mungu, amjambo. Nina wasalimu katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni sana katika mwendelezo wa somo letu, somo linalosema ufunuo wa uungu leo. Katika siku ya leo tunakwenda kujifunza sehemu ya 42 ya somo letu, ambapo katika siku ya leo tutakwenda kujifunza kipengele ambacho kitakuwa kikisema urithi au mali ya agano la milele. Urithi au mali ya agano la milele. Urithi ama unaweza kusema mali ya agano la milele. Kwa hiyo karibuni sana katika sehemu hii ya 42 ya somo letu. Basi niwaombe tunapokwenda kuanza kipindi chetu tuweze kupiga magoti ili tuweze kuomba. Basi tupige magoti tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Mungu ambaye tabia yako ni upendo, tunakushukuru kwa sababu unatupenda. Asante kwa kafara kuu ya kumtoa mwanao ili aweze kuwa mwokozi na mkombozi wa maisha yetu. Asante kwa sababu umetupenda mno. Asante kwa ajili ya neno lako ili kutuelimisha na kutufunulia juu ya tabia yako na kutufanya tuweze kukufahamu. Tunaomba ukapate kutuwezesha, ukitufanya tuweze kuwa na maarifa sahihi juu yako, ili tuweze kuepuka mbinu na ila za yule mwovu Shetani, ambaye yeye siku zote ni kuitafsiri na kuielezea vibaya tabia yako. Tuwezeshe kufahamu vizuri uungu, maana kukufahamu wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma ndiyo uzima wa milele. Nguvu yako iwe pamoja nasi. Tupe Roho mwanao, Roho Mtakatifu atuongoze katika kulielewa neno lako. Ninaomba kwa ajili ya mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hichi, mfunulie neno lako akapate kulielewa. Ninaomba kwa ajili yangu nami ninayekwenda kusema maneno haya, Baba, Naomba useme ndani yangu kupitia Roho wa mwanao. Roho wa mwanao akae ndani yangu akaniwezeshe kusema mambo haya, ili hawa wanaosikia wasisikie kama neno la kawaida, bali kama neno lako. Nena nasi Bwana, kwa kuwa wanao tuko tayari kusikia. Naomba hayo machache kupitia jina la mwanao Yesu Kristo tumeomba, amina. Basi rafiki zangu ama rafiki yangu, ni wakaribisheni sana katika mwendelezo wa somo letu, somo linalosema ufunuo wa uungu leo. Karibuni sana katika mwendelezo wa somo letu. Katika siku ya leo tumefika sehemu ya 42 ya somo letu, ambapo katika siku ya leo tutakwenda kujifunza kipengele ambacho kitakuwa kikisema urithi au mali ya agano la milele. Urithi au mali ya agano la milele. Hichi ndicho kipengele ambacho tutakwenda kujifunza katika siku ya leo. Katika masomo yaliyotangulia tumekuwa tukijifunza kwamba limekuwepo agano ambalo linaitwa agano la milele, na agano hilo lilifanyika kabla ya kiumbe chochote kuumbwa, hata kabla ya dunia hii, agano la kumkomboa mwanadamu. Agano hili lilifanywa na nafsi mbili. Waliolifanya agano hili linaloitwa agano la milele, tumekuwa tukiona ni Baba pamoja na Kristo. Baba na Kristo, ama unaweza kusema Baba na Mwana. Nafsi hizi mbili ndizo zilizolifanya agano la milele. Mambo hayo tumejaribu kuyaonyesha katika vipindi vilivyotangulia, na nikuombe endelea kusikiliza masomo pia hata katika vipindi vilivyotangulia. Kwa hiyo tumeona kwamba limekuwepo agano ambalo linaitwa agano la milele, na tumejifunza kwamba kulielewa hilo agano ambalo linaitwa agano la milele linaleta ufahamu sahihi juu ya uungu, linaleta ufahamu sahihi juu ya uungu, kwamba nafsi zilizokuwepo na zilizolifanya agano la milele ni nafsi mbili tu, nafsi ya Baba pamoja na Kristo. Na agano hilo liliweza kufanyika kwa ajili ya tabia ya Mungu ya upendo. Mungu ambaye ni upendo, kabla ya kuumba viumbe wake, yani kabla ya kutuumba sisi wanadamu, aliweza kuangalia na aliweza kuona uasi ukitokea dhidi ya sheria yake. Lakini kwa sababu Mungu ni upendo, kwa kutaka kuturudisha tena sisi wanadamu ambao tungelipotoka na tungeenda kinyume na kanuni zake za haki na upendo wake mkuu, yeye Baba yetu wa mbinguni aliweza kufanya agano akiwa pamoja na Kristo. Agano hilo lilifanyika kwa kukubali kumtoa mwanaye, yani Kristo. Kristo alitolewa ili aweze kuwa mdhamini kwa wanadamu ambao wameanguka katika dhambi. Kristo alitolewa, na Kristo baada ya kutolewa, Kristo pia aliweza kutoa uhai wake. Agano hilo lilifanyika Baba na Mwana wakiwa wameshikana mikono. Baba na Mwana wakiwa wameshikana mikono. Na tulipokuwa tukijifunza juu ya habari ya agano, hili la milele, fungu la maandiko ambalo limekuwa likituongoza ni Waebrania. Hebu nisome hapo katika fungu hilo. Kitabu ni cha Waebrania. Kitabu ni cha Waebrania, Waebrania 13 mstari wake ni wa 20. Fungu hili limekuwa likituongoza sana katika kuelewa mada hii ya agano la milele.
Waebrania 13 mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasema, basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu. Neno la Mungu linasema kwamba Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu. Kwa hiyo Mungu wa amani amemleta tena kutoka katika wafu mchungaji mkuu wa kondoo, yeye ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu alimleta kutoka katika wafu kwa damu ya agano la milele. Sasa kuna hayo maneno hapo yanayosema damu ya agano la milele, na hayo maneno yanatusaidia kuelewa kuna hiki ambacho kinaitwa agano la milele. Kuna hichi ambacho kinaitwa agano la milele. Kwa hiyo kuna hicho ambacho kinaitwa agano la milele, na kando ya hicho ambacho tunakiita agano la milele kuna damu pia inaitwa damu ya agano la milele. Basi naomba nisome nukuu hizi pia kutoka kwenye Roho ya Unabii ambazo zitatufungua kisha tuweze kwenda katika kipengele cha siku ya leo. Fungu hili la Waebrania 13 mstari wake ni wa 20. Hebu niweze kuona, tuweze kuona katika roho ya unabii jinsi mjumbe wa Mungu ambavyo analiongelea. Nitasoma hapa katika SDA Bible Commentary. Tasoma hapa katika SDA Bible Commentary ya 7, gombo la 7, gombo la 7 la SDA Bible Commentary, ukurasa wa 934, inayo comment hii Waebrania 13:20. Na pia nukuu hii unaweza ukaipata pia kutoka kwenye Sign of the Times ya Juni 12 mwaka 1901. Hapa mjumbe wa Mungu anasema, hebu wale ambao wamewekwa chini ya dhambi waweze kukumbuka, au wapo chini ya dhambi waweze kukumbuka kwamba kuna matumaini kwa ajili yao. Ukombozi wa mwanadamu limekuwa ndilo lengo la mabaraza ya mbinguni. Agano la rehema lilifanywa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Hili lilikuwepo kutoka umilele wote, na hili linaitwa agano la milele. Mjumbe wa Mungu hapa anasema kwamba wale ambao wako chini ya dhambi wanapaswa kukumbuka kwamba kuna matumaini kwa ajili yao. Mjumbe wa Mungu anasema ukombozi wa mwanadamu ndiyo limekuwa lengo la mabaraza yote ambayo yamefanyika mbinguni. Sasa hapa mjumbe wa Mungu anatuambia kwamba kuna agano la rehema ambalo lilifanyika kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu na lilikuwepo kutoka umilele wote, linaitwa agano la milele. Kwa hiyo mjumbe wa Mungu anasema agano la milele lilifanyika, agano la milele lilifanyika kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa. Mjumbe wa Mungu anatuambia hivyo kwamba agano la milele lilifanyika kabla ya misingi ya ulimwengu kuumbwa. Kwa hiyo lilikuwepo hili ambalo linaitwa agano la milele. Nisome nukuu tena hizi mbili kutoka kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote. Nisome nukuu ya kwanza, inatoka katika Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 22 aya yake ni ya pili. Kurasa ninazozitoa ni za Kiingereza. Tumaini la Vizazi Vyote 22 aya yake ya pili. Anasema kwamba mpango wa ukombozi sio wazo ambalo limetengenezwa baada tu ya Adam kuanguka, bali ni ufunuo wa siri ambayo imetunzika katika ukimya Kupitia tangu umilele. Ulikuwa ni ufunuo wa kanuni ambayo toka umilele limekuwa ni msingi wa kiti cha enzi cha Mungu ama utawala wa Mungu. Tokea mwanzo Mungu na Kristo, tokea mwanzo Mungu na Kristo waliuona uasi wa shetani na anguko la mwanadamu kupitia nguvu ya uasi. Mungu hakupanga kwamba dhambi iwepo, lakini aliona uwepo wake na akapanga njia za kidharura za kukabiliana nayo. Oh, ni kwa namna gani upendo wa Mungu ni mkuu hata akafanya agano la kumtoa mwanaye wa pekee. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ametoa Yohana 3 mstari wake ni wa 16. Mjumbe wa Mungu hapa anatuambia kwamba mpango wa ukombozi au kuanzia pale Adam alipoanguka katika dhambi, mpango wa ukombozi au kuanzia hapo, anatuambia kwamba mpango wa ukombozi umekuwa ni ufunuo wa asili ambayo ilikuwa imetunzika katika umilele wote. Na anatuambia kwamba mpango wa ukombozi ni ufunuo wa kanuni ambayo imekuwa ndiyo msingi wa utawala wa Mungu, ambayo kanuni hiyo ni upendo. Sasa hapa mjumbe wa Mungu anatuambia kwamba tangu mwanzo Baba na Mungu na Kristo, tangu mwanzo Mungu na Kristo waliuona uasi wa shetani na waliliona anguko la mwanadamu kupitia nguvu ya uasi ya ushawishi. Kwa hiyo waliweza kuona hayo mambo, na anasema Mungu sasa aliweza kuweka agano, aliweza kufanya agano la kumkomboa mwanadamu, na agano hilo linaitwa agano la milele. Kwa hiyo Mungu alilitekeleza agano la milele, na ieleweke hapa, hata Lusifa alikuwa hajaumbwa na wanadamu walikuwa hawajaumbwa. Kwa hiyo katika siku za milele, katika kipindi cha huko nyuma kabisa, kuna agano lililofanyika kati ya Mungu na Kristo. Mjumbe wa Mungu yuko wazi sana hapo, kati ya Mungu na Kristo. Hawa wawili, Mungu na Kristo, hawa ndio waliolifanya hili agano. Na hata andiko linalosema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, si kwamba Mungu alianza kuupenda ulimwengu baada ya ulimwengu kuanguka katika dhambi. Hapana, Mungu ni upendo na tabia yake ni upendo. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake wa 8, maandiko yanasema kwamba Mungu ni upendo. Kwa hiyo Mungu ni upendo. Upendo ni asili ya Mungu. Upendo hauna mwanzo kama vile Mungu asivyo na mwanzo, kwa sababu upendo ndiyo asili na ndiyo tabia ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ametupenda tangu umilele wote, tangu kipindi cha milele huko za nyuma, umilele huko nyuma kabisa, tena kusiko na mwanzo. Mungu alitupenda, na hata ndipo kuna agano lilifanyika linaitwa agano la milele. Na katika hilo agano linaloitwa agano la milele ndipo ambapo Mungu alimtoa mwanaye. Ndipo ambapo Mungu alimtoa mwanaye. Mungu hakumtoa mwanaye baada ya anguko, au si kwamba Yesu Kristo alipokuja hapa duniani wakati ulipofika ndipo Mungu alikuwa ameupenda ulimwengu. Hapana. Au ndipo alimtoa? Hapana. Mungu alimtoa mwanaye, yani Mungu alimtoa Kristo aweze kuwa mdhamini na mwokozi tangu milele katika agano la milele, na hicho ndicho tunachojifunza sasa. Waliokuwepo kwenye agano la milele ni wawili. Nitoe nukuu hii tena, kitabu ni cha Tumaini la Vizazi Vyote 884 aya 834 aya yake ni aya ya pili.
Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa ni wa 834, aya yake ni ya pili. Mjumbe wa Mungu anasema kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, kabla misingi ya ulimwengu haijawekwa, Baba na Mwana waliungana katika kufanya agano la kumkomboa mwanadamu kama angelishindwa na Shetani. Walifanya hilo mikono yao ikiwa imeshikana. Anasema na hivyo Kristo aliweza kulitimiza hili wakati akiwa katika msalaba alilia, imekwisha. Alikuwa akimkumbusha baba yake juu ya makubaliano waliokuwa wameyafanya. Kwa hiyo hapa mjumbe wa Mungu anasema kwamba kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, Baba na Mwana wawili walifanya agano la kumkomboa mwanadamu. Kwa hiyo agano la kumkomboa mwanadamu, mjumbe wa Mungu hapa anasema kwamba agano hili la kumkomboa mwanadamu, agano hili la kumkomboa mwanadamu, hili agano limefanyika kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, kabla ya dunia hii kuumbwa, na kimsingi ni kabla ya kitu chochote akijaumbwa, ndipo ili agano limefanyika. Na hapa anasema msalabani ulikuwa ni utimizo wa hilo agano, wakati Yesu Kristo akiwa pale msalabani akilia, sasa imekwisha. Alikuwa akimkumbusha baba yake juu ya makubaliano waliokuwa wameyaweka kwamba yamekamilishwa. Kwa hiyo pale msalabani lilikuwa ni kamilisho, sio mwanzo, ni kamilisho wa lile au wa kile kinachoitwa agano la milele. Kwa hiyo waliolipanga agano ni wawili, na maneno ya mjumbe wa Mungu kuhusu hichi tunachokiita agano la milele yanaendana na Biblia kwamba waliolifanya shauri la amani, maana hilo agano la milele lilikuwa ni shauri la kuleta amani kwa jamii ya wanadamu iliyoanguka. Oh, Mungu ni upendo na alitupenda milele. Kwa hiyo waliolifanya shauri la amani ni wawili. Tusome kitabu ni cha Zekaria. Kitabu cha Zekaria, tusome hapo rafiki. Kitabu cha Zekaria 6 mstari wake ni wa 13. Neno la Mungu linasemaje? Zekaria 6 mstari wake ni wa 13. Neno la Mungu linasema, naam, yeye atalijenga hekalu la Bwana, naye atauchukua huo utukufu, ataketi akimiliki katika kiti chake cha enzi, na kutakuwa na ukuhani katika kiti chake cha enzi, na shauri la amani litakuwa kati ya hao wawili, na shauri la amani litakuwa kati ya hao wawili. Kwa hiyo waliofanya shauri la amani ni wawili, ni nafsi mbili zilizolifanya shauri la amani, ni nafsi mbili zilizolifanya agano la milele. Kwa kuelewa hivi, kwa uelewa huu unapata uelewa sahihi katika uungu, kwamba nafsi zilizokuwepo huko nyuma katika uungu na zilizolifanya agano la milele ni nafsi mbili, ni Baba na Kristo. Na ndipo unakuja kugundua kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu ni fundisho la uongo, ni fundisho la uongo. Na huko mbele tutaonyesha ubaya wake zaidi wa hili fundisho la Utatu Mtakatifu. Maana fundisho hili linafundisha kwamba Mungu Baba, Mwana pamoja na Roho Mtakatifu, kwamba nafsi tatu katika uungu zimekuwepo tangu milele zote na zikijitegemea. Huo ni uongo na huo haupo kwenye Biblia wala haupo kwenye Roho ya unabii, kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu kando na Baba na Mwana na inajitegemea tangu milele zote. Huo ni uongo. Huo ni uongo. Na fundisho la utatu kufundisha hivyo ni kufundisha uongo Katika uungu kwenye agano la milele, nafsi zilizokuwepo kwenye agano la milele ni nafsi mbili tu, Baba pamoja na Kristo. Baba pamoja na Kristo. Hizi nafsi mbili ndizo zilikuwepo kwenye agano la milele, na hizi ndizo zimelifanya na zimelitekeleza agano la milele. Kwa hiyo waliotekeleza agano la milele ni wawili, yaani waliofanya agano la milele ni Baba na Kristo. Na hichi ndicho kinaandikwa kwenye Zekaria 6:13 kwamba shauri la amani ni kati ya hao wawili. Kwa hiyo hata wewe, hasa wale wa Adventista wanaodai wanaamini roho ya unabii na wakisoma roho ya unabii juu ya nafsi ya tatu ya uungu, Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu. Ni kweli, hata mimi sikatai, na nitalieleza hilo ni kwa namna gani Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu. Lakini kwa kusema hivyo haimaanishi kwamba Roho Mtakatifu amekuwepo tangu milele yote kama nafsi ya tatu ya uungu. Na ninakubali, sikani uwepo wa Roho Mtakatifu tangu milele zote. Roho Mtakatifu amekuwepo tangu milele zote, lakini hapo awali alikuwepo kama uzima wa Baba na uzima wa Mwana. Roho Mtakatifu amekuwepo kama asili ya ndani ya Baba na asili ya ndani ya Mwana. Asili ya ndani ya Baba ni Roho na asili ya ndani ya Mwana ni Roho. Lakini kipindi hicho agano la milele linafanyika, Roho Mtakatifu hakuwa nafsi ya tatu ya uungu. Nafsi zilikuwepo mbili, Baba na Kristo, na Roho Mtakatifu alikuwepo kama asili ya ndani ya Mungu. Maana maandiko yanatuambia katika Yohana Injili 4 mstari wake wa 24, Mungu ni Roho, Mungu ni Roho. Kwa hiyo ninakubali na sikanushi, ninakubali Roho Mtakatifu amekuwepo toka milele zote, maana Roho Mtakatifu ndiyo asili ya Mungu. Lakini kipindi amekuwepo kama asili ya ndani ya Baba na amekuwepo kama asili ya ndani ya Kristo. Kwa hiyo wanaofundisha kwamba Roho Mtakatifu amekuwepo kama mshirika wa tatu katika uungu tangu milele zote na akijitegemea kando ya Baba na Mwana ni waongo, na huo ni uongo, haupatikani popote kwenye Biblia, haupatikani popote kwenye roho ya unabii. Na hasa Waadventista wa Sabato ambao tunaamini karama ya roho ya unabii, hakuna maandishi yoyote ya Nabii Ellen G. White akisema kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu iliyokuwa inajitegemea toka milele zote kando na Baba na Mwana. Hayo ni maneno ambayo yapo kwa walimu na yapo kwa wale wanaoamini, tena kwa kusoma vibaya roho ya unabii na kuitafsiri vibaya. Na haipo aya katika Biblia inayosema kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu toka milele zote kando ya Baba na Mwana. Huo ni uongo wa kuzusha, na tena niwaambieni, huo ndio uongo mkuu wa Ibilisi, na tutaona kwa nini ni uongo mkuu wa Ibilisi. Shetani amepotosha jambo hilo, na kuna kitu hapo ambacho shetani hataki watu wakijue, ambacho tunakwenda sasa kukiangalia muda si mrefu. Kuna kitu ambacho shetani hataki watu wakijue katika somo hili la uungu. Kwa hiyo kutokulielewa agano la milele, kutokuelewa wahusika wa agano la milele kumesababisha ama kutasababisha usielewe vizuri uungu, na ndiyo maana tumeamua kutoa mfululizo wa mada hizi ili uweze kuelewa uungu vizuri. Ili kuelewa uungu vizuri, itabidi uelewe yaliyojiri huko nyuma katika historia kabla ya viumbe kuwepo.
Kwa hiyo yaliyojiri huko nyuma katika historia kabla ya kiumbe chochote kuumbwa ni agano, agano linaloitwa agano la milele. Agano hili ambalo tunaliita agano la milele, agano hili lilifanyika kati ya Baba na Kristo. Hawa wawili ndio waliolifanya hili agano, lakini baada ya kutekelezeka ndiyo kimeongezeka kitu kingine cha tatu. Na kipindi agano hili linafanyika, Baba na Kristo wote walikuwa katika hali ya kimungu. Yaani Baba na Kristo wote walikuwa katika hali ya kimungu. Waliofanya hili agano ni Baba na Kristo. Na kipindi hicho Kristo hakuwa mwanadamu. Kipindi hicho Kristo hakuwa mwanadamu. Hebu nisome fungu hili ninapoelezea jambo hili tuweze kuelewana vizuri. Nisome fungu hili katika kitabu ni cha Timotheo. Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 5. Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 5. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema katika kitabu ni cha Timotheo. Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 5. Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 5. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Anasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Sasa hapa tunamuona huyu ambaye anaitwa mwanadamu Kristo Yesu. Ieleweke, mwanadamu Kristo Yesu hakulifanya agano la milele. Mwanadamu Kristo Yesu hakuwepo kipindi agano la milele likiwepo. Aliyekuwepo ni Kristo katika hali ya uungu. Kwa hiyo huyu mwanadamu Kristo Yesu ni kitu cha ziada kimeongezeka baada ya agano la milele kukamilika. Na hii ndiyo siri ambayo wengi hawaielewi katika hoja ya uungu, kwamba huyu mwanadamu Kristo Yesu ni kwa sababu ya kutekelezeka agano la milele, na huyu ndiye anakuja kuongeza kitu cha tatu ambacho hakikuwepo huko nyuma. Waliokuwepo nyuma ni Baba na Kristo, na wote asili yao ni Roho. Baba ni Roho na Kristo asili yake aliyokuwa nayo ni Roho. Kwa hiyo asili ya Baba ni Roho na asili ya Kristo ilikuwa Roho. Kwa hiyo Kristo katika asili ya Roho, Kristo katika asili ya Roho ndiye aliye lifanya agano la milele, na Baba katika asili ya Roho ndiyo waliolifanya agano la milele. Hebu nisome maandiko haya ili kuthibitisha hoja hiyo, kisha tuweze kuendelea. Kwa hiyo waliolifanya agano la milele ni wawili, na waliolifanya shauri la amani ni wawili, si mwanadamu Kristo Yesu. Mwanadamu Kristo Yesu hakuwepo kwenye agano la milele, kwani hata hivyo mwanadamu ameumbwa siku ya sita, na mwili wa Yesu, ubinadamu wa Yesu umeumbwa, ubinadamu wa Yesu umeumbwa. Hebu nionyeshe jambo hili, asili ya Kristo aliyokuwa nayo kabla, katika kitabu ni cha Wakorinto wa kwanza 15 mstari wake ni wa 45. Twende pale Wakorinto wa kwanza 15 mstari wake ni wa 45. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema, ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha. Fungu la 47, mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kwa hiyo maandiko yakimwandika kuhusu Kristo kama Adamu wa pili, maandiko yanasema Adamu wa pili asili yake ni roho yenye kuuisha. Kwa hiyo asili ya Kristo ni roho.
Hiyo ndiyo asili aliyokuwa nayo, lakini kwa ajili ya kutekeleza mpango wa ukombozi na kwa ajili ya kulitekeleza agano la milele, ililazimika Kristo atoke kwenye hiyo hali ya roho kuja katika hali ya ubinadamu. Ilitakiwa Kristo aje autwae ubinadamu, awe mwanadamu. Ilitakiwa Kristo aje autwae ubinadamu na Kristo awe mwanadamu. Kwa hiyo waliolifanya agano la milele, ni Baba pamoja na Kristo, lakini wote wakiwa katika asili ya uungu, wote wakiwa katika asili ya roho. Na agano hili linapotekelezeka, kinaongezeka kitu kingine kisichokuweka, ambacho hakikuwepo kwenye uungu, ambacho kimeongezeka kipya, ambacho hakikuwepo kwenye uungu, ni mwanadamu Kristo Yesu. Mwanadamu Kristo Yesu hakuwepo kwenye uungu, na sasa hivi kwenye uungu yupo mwanadamu Kristo Yesu. Kwa hiyo hata ambao wanafundisha kwamba wanafundisha kwamba kuna nafsi tatu katika uungu mpaka sasa, Mungu Baba, Mwana pamoja na Roho Mtakatifu, nafsi umoja wa nafsi hai tatu za milele, wamepigwa upofu, hawaoni kwamba mwanadamu Kristo Yesu hakuwepo kwenye uungu. Swali kwao ni je, mwanadamu Kristo Yesu ni wa milele zote? Maana sasa hivi katika uungu kuna mwanadamu Kristo Yesu. Kuna mwanadamu Kristo Yesu ambaye hakuwepo kwenye agano la milele. Na hapa, na hicho ndicho kitu kilichoongezeka katika uungu ambacho hakikuwepo kabla. Na kwa nini kimeongezeka? Na kwa nini kiongezeke? Ilikuwa ni muhimu kiongezeke, na ilikuwa ni lazima kiongezeke ili ukombozi uweze kukamilika, ama agano liweze kukamilika. Kwa hiyo mwanadamu Kristo Yesu hakuwepo. Mwanadamu Kristo Yesu hakuwepo hapo kabla. Mwanadamu Kristo Yesu hakuwepo hapo kabla. Kwa hiyo tunapoliongelea agano la milele, waliolifanya agano la milele ni nafsi mbili. Ni nafsi mbili ndizo zimelifanya agano la milele, na nafsi hizo ni Baba pamoja na Kristo. Na kipindi agano hilo linafanyika ambalo linaitwa agano la milele, Baba na Kristo walikuwa katika hali ya uungu. Kipindi hicho Kristo analifanya agano la milele, alikuwa yuko katika hali ya uungu, hakuwa mwanadamu. Hilo ni jambo la msingi sana, tena tuweze kutembea nalo. Sasa wakati agano la milele linafanyika, yalikuwa ni makubaliano kama tuliyokwisha kusoma kwenye roho ya unabii. Yalikuwa ni makubaliano kati ya Baba pamoja na Kristo. Baba na Kristo waliweza kufanya makubaliano, mikono yao ikiwa imeshikana, wakiwa wameshikana mikono. Na makubaliano hayo yalikuwa yapi? Kwa upande wa Baba ilikuwa akubali kumwachia Kristo, akubali kumwachia mmoja aliye na asili yake aweze kuwa mkombozi. Na makubaliano ya Kristo yalikuwa ni yapi? Kristo alikuwa akubali kuiachilia ile hali yake aliyokuwa nayo, aweze kuachilia ile hali yake aliyokuwa nayo, kisha kuachilia uzima uliokuwa uko ndani yake na kutupatia sisi. Na katika lile agano la milele makubaliano yalikuwa ni kwamba Kristo atatoweka kutoka kwenye ile, ama ataondoka kutoka kwenye nafasi aliyo nayo, na atakuja aje aichukue nafasi nyingine, na nafasi aliyo nayo atatupatia sisi. Nafasi aliyo nayo atatupatia sisi, si kwamba itapotea. Alafu ile nafasi Yeye aliyokuwa nayo anatupatia sisi, alafu yeye anakuja kuchukua nafasi nyingine. Hicho ndicho kilifanyika kwenye agano la milele, kwamba Kristo kwenye lile agano kuna kitu ilikuwa inabidi akitoe kutupatia sisi, alafu yeye aje achukue asili nyingine. Hilo ndilo jambo lililofanyika kwenye agano la milele. Kwa hiyo kwenye agano la milele jambo hilo ama kitu hicho ndicho ambacho kilifanyika. Sasa katika agano hilo la milele, Kristo aliye Roho, Kristo aliye Roho ama Kristo katika hali yake ya Roho, kuna kitu ilibidi akiache, akiachilie, akiweke pembeni, ili wale wanaomwamini waje wakirithi na kiwe kikijitegemea, na kisha yeye aondoke kwenye ile hali aliyokuwa nayo milele, aondoke kwenye ile hali aliyokuwa nayo milele, aje achukue hali nyingine. Ndiyo tunaona kwamba sasa baada ya agano hili la agano la milele kutekelezeka, kuna kitu cha tatu kinaongezeka katika uungu, ambacho hichi kitu cha tatu kinachoongezeka katika uungu kinaitwa mwanadamu Kristo Yesu. Mwanadamu Kristo Yesu. Kwa hiyo mwanadamu Kristo Yesu hakuwepo hapo kabla. Mwanadamu Kristo Yesu hakuwepo hapo kabla. Sasa wakati agano la milele linafanyika, wakati agano la milele linafanyika, kama nilivyokwisha kueleza, walikuwepo wawili, zilikuwepo nafsi mbili. Nafsi ya kwanza ni nafsi ya Baba na nafsi ya pili ni nafsi ya Kristo. Na nafsi hizo mbili zote zilikuwa katika hali ya uungu, tena zote zilikuwa katika usawa, zote zilikuwa katika usawa. Hilo limeandikwa katika kitabu cha Wafilipi 2 anzia fungu la 5 hadi la 8. Utaona maandiko yanasema tuwe na nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani ya Kristo, ambayo yeye mwanzo alikuwa yuko sawa na Mungu. Biblia iko wazi sana hapo, alikuwa yuko sawa na Mungu. Kwa nafsi zile mbili zilizo kwenye usawa, zilizokuwa sawa, zile nafsi mbili, moja ya Baba na moja ya Kristo, yaliingia makubaliano, lilifanyika agano la kutukomboa. Na hapo kuwa makini uweze kuelewa ni nini kilifanyika. Baba kwa upande wake aliridhia kumwachilia Kristo. Kristo kwa upande wake aliridhia kutoka katika nafasi aliyo nayo aje achukue nafasi nyingine, kisha kitu alicho nacho kama roho aweze kukiweka pembeni ili tuweze kukirithi, ili tuweze kukirithi. Na hiyo ndiyo inaitwa urithi au mali ya agano la milele. Sasa Kristo kwenye hilo agano la milele akiwa katika hali ya roho kabla hajaja kuchukua ubinadamu, Kristo katika hilo agano la milele akiwa katika hali ya roho kabla ya kuja kuchukua ubinadamu, Kristo akiwa katika hali ya roho kabla ya kuchukua ubinadamu, kuna mali ambayo alihitaji aturisishe. Hebu sasa tusome katika Mithali. Mithali 8, tasoma fungu la 21. Ungelipata muda ama ukipata muda, soma Mithali sura ya 8, sura yote. Ni sura inayomuhusu Kristo kwa jina la hekima. Ni sura inayomuhusu Kristo kwa jina la hekima. Sasa mimi nitaweza kwenda kwenye hiyo Mithali 8, nitanukuu fungu la 24 ili kuweza kuonyesha urithi ambao Kristo alikuwa ameahidi kuutoa. Twende katika kitabu ni cha Mithali. Kitabu ni cha Mithali, Mithali 8 mstari wake ni wa 24. Neno la Mungu linasemaje? Mithali 8 mstari wake ni wa 24. Mithali 8 Mstari wake ni wa 24. Neno la Mungu, mstari wake ni wa 21. Samahani rafiki, Mithali 8 mstari wake ni wa 21, fungu la 21, sio la 24. Linasema, niwarisishe mali wale niwapendao, tena nipate kuijaza hazina yao. Hekima hapa anasema, yani Kristo hapa anasema awarisishe mali wale ambao anawapenda. Kwa hiyo Kristo ilikuwa kwamba awarisishe mali ama aturisishe mali. Kristo ilikuwa kwamba aturisishe mali. Kuna mali ambayo Kristo alihitaji aturisishe. Kuna mali ambayo Kristo alihitaji aturisishe. Na hiyo mali ni nini? Ndiyo tunataka kuweza kuiona katika siku ya leo. Na hiyo ndiyo inaitwa mali ya agano la milele. Sasa hebu twende katika kitabu cha Waebrania. Twende katika kitabu ni cha Waebrania. Waebrania 9. Waebrania 9. Kitabu ni cha Waebrania 9. Kitabu cha Waebrania 9 fungu la 16 na fungu lake ni la 17. Waebrania 9 mstari wake ni wa 16 na mstari wake ni wa 17. Neno la Mungu linasema, maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai aliyelifanya. Hebu tutulie hapa kidogo. Maandiko yanasema agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti ya yeye aliyelifanya. Sasa agano la urithi likiwepo, mauti ya yule aliyelifanya lazima iwepo. Anasema maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa. Palipotukia kufa yule aliyelifanya lile agano. Tuanze kwa mfano wa kawaida. Mara nyingi kwa upande wa wazazi, mzazi akiwa anazo mali ambazo mtoto anatakiwa adhirisi, zile mali ambazo mtoto anatakiwa adhirisi, mzazi anapokuwa yuko hai, watoto wanakuwa hawana nguvu ya kurithi kile ambacho mzazi amekitoa. Lakini baada ya mzazi kufa, wale watoto wanakuwa na nguvu ya kurithi. Kwa hiyo urithi una nguvu panapotukia kufa kwa yule mwenye mali. Kwa hiyo yule mwenye mali anatakiwa kufa. Anapokufa ndipo wale watoto wanaozimiliki zile mali wanakuwa na nguvu ya kuvimiliki vile vilivyoachwa. Wanakuwa na nguvu ya kuvimiliki vile vilivyoachwa. Wale watoto wanakuwa na nguvu ya kuvimiliki vile ambavyo vimeachwa. Sasa na mzazi anapokufa hatakiwi kufufuka tena, hatakiwi kufufuka tena, maana akifufuka mali atarudia mali zake. Sasa hata kwa wanaorithi ni bora yule aliyekufa aendelee kufa na abakie hivyo katika hali hiyo, ili wale wanaorithi waendelee kurithi zile mali zilizoachwa. Sasa tuje kwa upande wa neno la Mungu, agano la urithi hili linalosemwa hapa katika Waebrania 9. Agano la urithi hili linalosemwa hapa katika Waebrania 9 mstari wake wa 16 na 17. Mafungu haya kwa muda mrefu yamekuwa hayaeleweki, na hata mimi sikuwa huko nyuma ninayafahamu, lakini mafungu haya ni ufunguo wa kukuonyesha kilichofanyika katika agano la milele. Maana maandiko yanasema agano la urithi lilipo, ili agano la urithi linaloongelewa na Waebrania, agano la urithi linaloongelewa na Waebrania 9 mstari wake ni wa 16 mpaka wa 17, ni agano la milele.
Ni agano la milele. Kwa hiyo agano la milele ndiyo agano la urithi. Sasa kwenye hilo agano la milele zilikuwepo nafsi mbili kama tulivyokwisha kuona, nafsi ya Kristo pamoja na nafsi ya Kristo pamoja na nafsi ya Baba. Nafsi ya Kristo pamoja na nafsi ya Baba. Hizi ndizo zilikuwepo katika hilo agano linaloitwa agano la milele. Sasa ambaye aliweza kutoa mali, ambaye alihitaji atoe mali aturithishe sisi ni Kristo. Ni Kristo ndiye ambaye alihitaji atoe mali. Sasa alitakiwa kufa, na kipindi hicho hakuwa katika hali ya uwanadamu, alikuwa katika hali ya roho. Sasa alitakiwa kufa kutoka kwenye hiyo hali. Ambaye aliliweka agano si mwanadamu Kristo Yesu. Aliyeliweka agano alikuwa ni Kristo katika hali yake ya uungu, ama Kristo katika hali yake ya roho. Sasa Kristo katika hali ya roho alitakiwa kufa. Aliyetakiwa kufa si mwanadamu Kristo Yesu, ili lile agano liwe na nguvu. Aliyetakiwa kufa ni yule aliyelifanya agano. Sasa aliyelifanya agano sio mwanadamu Kristo Yesu. Na hapo ndipo ambao wanafundisha somo la uungu hawa wengi hawajui, na hasa walimu leo mnaofundisha uungu, hebu sikilizeni hoja hii ya agano la milele, ndiyo inaleta ufunguo wa kuelewa uungu vizuri na kuelewa kafara kuu ya Kristo. Sasa aliyetakiwa kufa kwenye hilo agano la milele si mwanadamu Kristo Yesu, bali ni Kristo aliyekuwa katika hali ya uungu, na Mungu hafi. Na Kristo alikuwa kwenye hali ya uungu. Sasa nini kilitakiwa kifanyike? Nini kilitakiwa kifanyike ambacho ndicho tunasema lazima iwepo mauti? Sasa Kristo ambaye alikuwepo kwenye lile agano la milele alitakiwa akome milele kutoka kwenye ile hali, ama aondoke milele kutoka kwenye ile hali hadi aingie kwenye hali nyingine. Tarudia, kilichokuwa kinatakiwa kifanyike ni yule Kristo ambaye alikuwepo katika hali ya roho aondoke, atoke kwenye ile hali aliyokuwa nayo milele, aje aingie kwenye hali nyingine, kwenye hali nyingine. Na hapo ana asije milele na milele akairudia hali yake ya mwanzo, asije milele na milele akairudia hali yake ya mwanzo. Kisha sasa anapoondoka hivyo, kabla ya kuondoka kwenye hiyo hali aliyokuwa nayo ya uungu tu, hali ya roho, kuna mali inabidi aiache, kuna mali inabidi aiache, aiachilie pembeni. Kuna mali inabidi aiache, aiachilie pembeni, na hiyo ndio itakuwa urithi tutakao urithi. Hiyo mali atakayoiachilia pembeni ndiyo itakayokuwa urithi tunayotakiwa kuurithi. Kisha yeye aingie kwenye hali nyingine milele, na hicho ndicho inaitwa mauti ya agano la milele, na hiyo ndio inaitwa mauti ya Kristo milele, kifo cha Kristo milele. Maana Biblia inatuambia katika kitabu cha Warumi, Warumi 6 mstari wake ni wa 23. Neno la Mungu hapo linasema, neno la Mungu hapo linasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa mshahara wa dhambi ni mauti, si mauti ya siku tatu, ni mauti ya milele. Kwa hiyo mshahara wa dhambi ni mauti ya milele, ni kukoma kuwepo milele na milele. Kwa hiyo wale watakaoing'ang'ania dhambi, wale watakaoing'ang'ania dhambi watakoma kuwepo milele na milele. Kwa lugha rahisi, watatoweka milele na milele. Sasa Kristo Kwa wale waliotenda dhambi au kwa sisi ambao tumetenda dhambi, Kristo alikuja kulipa hilo deni. Sasa anapokuja kulipa hilo deni, anapochukua mauti yetu, inabidi achukue mauti milele, yani afe milele. Kristo hakutakiwa kufa siku tatu na kufufuka. Hivyo tunatangaza wazi kile kifo cha Yesu msalabani sio kifo cha Kristo cha milele. Kifo cha Kristo cha milele ni kifo cha agano la milele. Na ni kifo gani? Ni hali ya Kristo kuondoka kutoka kwenye uungu tu na kuingia kwenye hali ya ubinadamu. Ni hali ya Kristo kuiacha asili yake aliyokuwa nayo na kuingia kwenye asili ya ubinadamu, na kamwe milele na milele hataweza kuirudia hali yake aliyokuwa nayo nyuma. Na hiyo ndiyo inaitwa mauti ya milele ya Kristo. Na hiyo ndicho kifo kinachosemwa hapa kwenye Waebrania 9. Kifo kinachosemwa hapo ni hicho. Hicho ndio kinaitwa kifo cha agano la milele. Kifo cha agano la milele cha Kristo au kifo cha milele cha Kristo sio kifo cha Kristo msalabani, bali kifo cha Kristo, bali kifo cha Kristo cha milele ni ile hali ya Kristo kutoka kwenye hali aliyokuwa nayo na kuja kuingia kwenye ubinadamu milele. Hicho ndicho kifo cha milele cha Kristo. Bwana akufunulie sana mambo haya. Nirudi kwenye Waebrania pale. Mungu atufunulie sana jambo hili tuweze kulielewa. Nirudi kwenye kitabu hichi cha Waebrania. Nirudi kwenye kitabu hichi cha Waebrania. Waebrania 9. Nirudie mafungu haya. Waebrania 9 mstari wake ni wa 16 na 17. Anasema, maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake yeye aliyelifanya. Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake yeye alipolifanya. Sasa kuna agano la urithi. Kuna agano la urithi. Agano la urithi ni agano la milele. Anasema agano la urithi linapokuwepo, lazima iwepo mauti ya yule anayetoa huo urithi. La yule anayetoa ule urithi. Kwa hiyo yule anayetoa urithi ambaye ni Kristo aliyekuwa kwenye hali yake ya umungu, huyo ndiye alitakiwa kufa, wala si mwanadamu. Kristo Yesu huyo ndiye alitakiwa kufa. Maana anasema, maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti ya yeye aliyelifanya. Kwa hiyo agano la urithi linapokuwepo, lazima iwepo mauti ya yeye ambaye amelifanya hilo agano la milele. Lazima iwepo mauti ambayo ni yake yeye aliyelifanya hilo agano la milele. Kwa agano la urithi linapokuwepo, lazima iwepo mauti ya yeye ambaye amelifanya. Lazima iwepo mauti ya yeye ambaye amelifanya hilo agano. Kwa hiyo mauti yake yeye ambaye amelifanya hilo agano lazima iwepo, na hiyo ndio inaitwa mauti ya milele. Sasa nisikilize kwa makini hapa juu ya habari ya urithi wa agano la milele. Ni urithi gani? Urithi wa agano la milele ni urithi gani? Na nitaendelea kuelezea vizuri kwenye masomo yanayofuata. Nitatulia hapa kabisa, nitatoa mfululizo wa masomo kadhaa kwenye hoja hii ya urithi wa agano la milele ili tuweze kuelewa ni nini kilifanyika. Sasa kwenye agano la milele, ninapokwenda kumalizia hapa, kwenye agano la milele waliokuwepo na waliolifanya lile agano la milele ni Baba na Kristo. Baba na Kristo ndiyo walilifanya lile agano la milele. Baba akiwa kwenye hali ya uungu na Kristo akiwa kwenye hali ya uungu. Baba akiwa ni roho na Kristo akiwa ni roho. Sasa kipindi hicho agano la milele linafanyika, Angalia, nafsi zilizokuwepo ni mbili, ni Kristo katika uungu tu na Baba katika uungu tu. Kristo akiwa katika uungu na Baba akiwa katika uungu, wakaingia kwenye agano la milele, na agano hilo likawa na pande mbili, pande ya Baba na pande ya Kristo. Pande ya Baba au kwa upande wa Baba, upande wa Baba ulikuwa ni kukubali kumtoa mwanae wa pekee. Upande wa Baba ulikuwa ni kukubali kumtoa mwanae wa pekee. Upande wa Kristo ulikuwa ni kukubali kutoka kwenye hali aliyo nayo na kuingia kwenye hali nyingine milele. Ila Baba atabaki kwenye ile hali. Angalia jinsi Mungu alivyo na upendo. Baba atabaki katika ile hali, bali Kristo ataondoka kwenye ile hali ya umungu tu, ataingia kwenye hali nyingine milele na milele. Lakini Kristo alikuwa ana kitu akitoe ili iwezekane kwa wale watakaokombolewa. Kristo kuna mali ilibidi aitoe iwe urithi. Kuna mali ilibidi aitoe ile iwe urithi wa wale ambao watamwamini. Kwa hiyo ile mali ilibidi aitoe, na wakati anapoitoa atamkabidhi Baba, na Baba ili aweze kuwagawia. Kwa Kristo ilibidi afe. Kristo ilibidi afe, yani akome kuwa kwenye ile hali aliyokuwa nayo kama ya baba yake milele na milele. Na wapendwa, hichi ndio kitu kikubwa sana kilichomgharimu Kristo. Hichi ndicho kitu kikubwa sana kinachogharimu ukombozi wetu. Kristo ilibidi akome kutoka kwenye ile hali aliyokuwa nayo. Kristo ilibidi akome kutoka kwenye ile hali aliyokuwa nayo. Ile hali Kristo aliyokuwa nayo, Kristo ilibidi akome kutoka kwenye hali hiyo na aingie kwenye hali nyingine milele na milele. Na wakati Kristo anapokoma kutoka kwenye hiyo hali aingie kwenye hali nyingine, kuna mali ilibidi aitoe. Mali aliyokuwa anatakiwa aitoe ilikuwa ni roho wake. Roho wake, Roho wa Kristo ndiyo ilibidi atolewe. Roho wa Kristo ndio ilibidi atolewe, yani uzima wake. Na Kristo anakuja kuchukua hali nyingine, na hatakiwi kufufuka. Na anapoitoa alimwachia baba yake. Hiyo baba yake ndiye anakuwa msimamizi wa hiyo mali kwa wale watakao kombolewa. Sasa wale watakao kuwa wana wanakuja kurithi nini? Kitabu ni cha Wagalatia 4 mstari wake ni wa 6. Tusome pale. Wagalatia 4 mstari wake ni wa 6. Kitabu ni cha Wagalatia 4 mstari wake ni wa 6. Neno la Mungu linasema, Wagalatia 4 mstari wake ni wa 6. Neno la Mungu linasema hapa, kitabu cha Wagalatia 4 mstari wake ni wa 6. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho mwanae mioyoni mwenu aliaye Aba. Kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu amemtuma Roho mwanae mioyoni mwenu aliaye Aba. Kwa hiyo mali ambayo Kristo alikuwa aiachilie kwenye lile agano la milele ni Roho wake. Ni Roho wake. Kristo alikubali kutoa Roho wake, yani Roho wa Kristo ndiyo uzima wake, uhai wake. Kristo alikubali kutoa uhai wake aweze kutupatia sisi. Kristo alikubali na aliridhia aweze kutoa uhai wake ili aweze kutupatia sisi. Na hapo ndipo upendo wa Kristo unaonekana. Kwa hiyo mali ya agano la milele ni Roho wa Kristo, na Roho wa Kristo si Roho wa Baba. Maana Baba alikuwa na roho wake na Kristo alikuwa na roho wake. Na hapo tutakuja mbele tuonyeshe kuna utofauti kati ya neno Holy Spirit na neno Holy Ghost. Roho wa Kristo anaitwa Holy Ghost. Tutaeleza kwa nini Roho wa Kristo anaitwa Holy Ghost. Kwa hiyo Biblia inasema kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu amemtuma Roho mwanae mioyoni mwenu aliaye Aba. Kwa nini Mungu anamtuma? Kwenye lile agano la milele Kristo anakufa milele, anabakia Baba. Kisha Kristo anakabidhi kwa Baba kitu chake cha thamani kinaitwa Roho.
Roho ambaye huyu tumezoea kumuita Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiyo mali, ndiyo urithi wa agano la milele. Hicho ndicho kitu Kristo alikitoa na akakikabidhi kwa Baba, na yeye akakoma milele kuwa kwenye ile hali yake, akaja akachukua hali nyingine. Wakati Kristo analielezea tendo hili la ajabu, oh, upendo wa Mungu ni mkuu. Upendo wake hauelezeki rafiki. Kitabu ni cha Yohana, Yohana Injili. Kitabu ni cha Yohana, Yohana Injili, Yohana Injili 15 mstari wake ni wa 13. Neno la Mungu linasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hapa neno la Mungu linasema hakuna aliye na upendo mkuu kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Haupo upendo mwingine ambao ni mkubwa kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake na atoe uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kwa hiyo uhai wake Kristo aliutoa kwa ajili yake. Uhai Kristo anaouongelea hapa si uhai wake wa msalabani, si uhai wake wa msalabani, bali ni kifo cha agano la milele, ni kukoma kuwepo kwenye ile hali aliyokuwa nayo kama ya Mungu Baba, hali ya umungu tu, hali ya kuwa katika roho na kuja kufanyika mwanadamu. Na hicho ndicho kifo cha agano la milele. Hiyo ndiyo kafara kuu ya Kristo. Tunaposoma katika Yohana Injili 3 mstari wake ni wa 16, hapa neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali aupate uzima wa milele. Neno la Mungu hapa linasema Mungu aliupenda ulimwengu na hata alimtoa mwanaye wa pekee ili kila mtu anayemwamini asipotee aupate uzima wa milele. Kwa Mungu kuupenda ulimwengu, tumesoma aliupenda ulimwengu kwenye agano la milele na alimtoa mwanaye wa pekee. Nini maana kumtoa mwanaye wa pekee? Alimtoa atoke kwenye hali yake aje aingie kwenye hali yetu, na ndipo tunapata baada ya kutekelezeka agano la milele, tunapata kuna kitu kinaongezeka katika uungu mwanadamu Kristo Yesu. Mungu alimtoa mwanaye aje aingie katika jamii yetu, awe mwanadamu milele na milele, na akome kutoka kwenye hali aliyokuwa nayo aje aingie kwenye hali nyingine. Sasa Biblia hapo kuna kitu kinasemwa kwamba Mungu alipomtoa mwanaye ili tuweze kupata uzima wa milele. Kwa hiyo kwa tendo hilo la Mungu kukubali mwanaye wa pekee atoke kwenye hali aliyokuwa nayo, hali ya uungu tu, hali ya roho, aje aingie kwenye hali ya wanadamu, hapo ndipo tumepata uzima wa milele. Uzima wa milele hatujaupata katika msalaba. Uzima wa milele haukutolewa msalabani. Uzima wa milele ulitolewa wakati Mungu ameridhia kumwachilia mwanaye atoke kwenye hali aliyokuwa nayo ili sisi tuweze kurithi uzima wa milele. Kwa uzima wa milele ni mali ya Kristo. Hiyo ndiyo mali ya agano la milele. Kwa hiyo Kristo akiwa kwenye lile agano la milele, ilikuwa ni lazima atoke kwenye ile hali milele aje aingie kwenye hali nyingine, alafu yeye atupe mali, na mali hiyo tunayopewa ndiyo mali ya agano la milele, ndiyo urithi wa uzima wa milele, na mali hiyo ni Roho wa Kristo, na mali hiyo ndiyo uzima wa milele. Sasa Mungu ametupaje uzima wa milele? Kitabu ni cha waraka wa kwanza Yohana 5 mstari wake ni wa 11. Kitabu ni cha waraka wa kwanza Yohana 5 mstari wake ni wa 11. Neno la Mungu linasema, waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake ni wa 11.
Neno la Mungu linasema, waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake ni wa 11. Neno la Mungu linasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele na uzima huo umo katika mwanaye. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu ametupa uzima wa milele na uzima huo umo katika mwanaye. Kwa hiyo kumbe Mungu ametupa uzima wa milele na uzima huo umo katika mwanaye. Kwa hiyo uzima ulikuwa katika mwanaye, ndiyo Mungu ametupatia huo uzima wa milele. Sasa mwanaye anayesemwa hapo, aliyetupatia uzima wa milele ni mwanaye katika hali ya kiroho, ya uroho, sio mwanaye katika ubinadamu. Yaani Kristo akiwa katika hali ya kiroho ndiye alikuwa na uzima ndani yake. Kwa hiyo Mungu kwa kukubali mwanaye aiachilie ile nafasi yake ya kimungu, haje kuingia katika nafasi nyingine ya kibinadamu, hapo ndipo Mungu ametupa uzima wa milele. Kwani mwanaye kwa kufanya vile aliitoa roho wake wa milele akamkabidhi baba yake ili tuwe wana, ili tuweze kuirithi, na yeye akaja akawa mwanadamu. Ndipo tunapoamini Mkristo anapompokea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni zawadi aliyoitoa Kristo, na hichi ndicho kitu shetani alichokifunga na alichokifumba kwa kuleta fundisho la uongo la Utatu Mtakatifu. Watu wasielewe kwamba Roho Mtakatifu ni zawadi aliyoitoa Kristo ili wale tu wanaomwamini wapate kuirithi. Kwa hiyo Kristo amekufaje milele? Kristo amekufaje milele? Ni Kristo katika ile hali ya kiroho, ya uroho, hali ya kimungu, alipokubali kuiachilia, akaja akachukua ubinadamu. Hicho ndicho kifo cha milele cha Kristo, na kwa kufanya hivyo alimtoa Roho wake Mtakatifu. Ngoja nikuonyeshe hapa jambo katika kitabu ni cha Yohana Injili, Yohana Injili 1. Twende pale rafiki, nikuonyeshe hili jambo katika kitabu cha Yohana Injili 1. Yohana Injili 1 mstari wake nisome wa 14, kisha nitasoma wa kwanza hadi wa 4. Yohana Injili 1 mstari wake ni wa 14. Neno la Mungu linasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Maandiko hapa yanatuambia kwamba neno alifanyika mwili. Neno alipofanyika mwili, neno alifanyika mwili na akakaa kwetu, na sisi tukaona utukufu, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo neno alifanyika mwili na akakaa kwetu, na sisi tukauona utukufu, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Neno aliyefanyika mwili ni Kristo. Sasa katika Yohana Injili 1 mstari wa kwanza hadi wa 4 unasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimo kuwa uzima, na uzima ule ukawa nuru ya watu. Kwa ndani ya Kristo ndimo kumekuwemo na uzima, na ule uzima ambao umekuwemo ndani ya Kristo, huo uzima ndio umekuwa nuru inayowaangazia watu. Kwa hiyo nuru inayowaangazia watu ni uzima ambao umekuwemo ndani ya Kristo. Uzima ambao umekuwemo ndani ya Kristo, huo ndio nuru. Na unaona kwamba ni Roho Mtakatifu ndiye anawaangazia watu. Roho Mtakatifu ni uzima wa Kristo aliyoutoa kama kafara. Roho Mtakatifu ni uzima wa Kristo. Na hapa ndiyo tutakuja tulete aya za roho ya unabii. Ellen G. White, nabii wa Mungu, anaposema Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu, amaanishi kwamba imekuwepo toka milele zote, bali anasema hii ni zawadi Kristo aliyoifikiria kuitoa kwa wale wanaomwamini. Na huo ubaya wa fundisho la Utatu Mtakatifu ni kuficha zawadi aliyoitoa Yesu, kwamba Roho Mtakatifu sio zawadi aliyoitoa Yesu, bali ufunuo wa uungu leo unafundisha kwamba Roho Mtakatifu ni zawadi aliyoitoa Yesu. Tunaita nafsi ya tatu ya uungu, lakini si kwamba ni kitu kingine kando ya Kristo. Na wengine wakisikia nafsi ya tatu ya uungu wanawaelewi. Tutayaweka vizuri mambo haya. Roho Mtakatifu ndiyo mali ya agano la milele, ni uzima aliyoutoa Kristo. Sasa Kristo alikufaje milele na alijitoaje milele? Nikupe fungu hapa. Kitabu ni cha Waebrania ninapokwenda kumaliza. Waebrania 9 mstari wake ni wa 14. Kitabu ni cha Waebrania, Waebrania 9 mstari wake ni wa 14. Neno la Mungu linasema, Waebrania 9 mstari wake ni wa 14. Neno la Mungu linasema, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Anasema basi si zaidi sana damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu. Ukisoma fungu hili katika Biblia ya Kiingereza, Biblia ya King James Version, inasema basi si zaidi sana damu yake Kristo, ambaye kwamba kupitia Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu. Yaani Kristo amejitoaje kwa Mungu? Alitoa Roho wake wa milele ili sisi tumlisi milele. Kitu kikubwa ambacho Kristo amekitoa kuliko vyote sio kifo chake msalabani. Tarudia, kitu kikubwa Kristo aliyokitoa kuliko vitu vyote sio uzima wake msalabani, bali kitu kikubwa ambacho Kristo amekitoa ni Roho wa milele. Kwa hiyo mali ya agano la milele ni Roho wa milele. Kristo alimwachilia Roho wa milele. Kwa hiyo sasa baada ya Kristo kumwachilia Roho wa milele, alikuja akauchukua ubinadamu milele. Na hapa sasa kuna mabadiliko katika uungu. Na hapa sasa kuna mabadiliko katika uungu, lakini yamefanyika ili ukombozi wa mwanadamu uwezekane. Katika uungu sasa kukawa hivi, akawepo Mungu Baba. Mungu Baba yuko kwenye hali ya uungu, bado yeye ni roho. Kristo akaja akautoa uwanadamu, akafanyika mwanadamu. Kwa hiyo nafsi ya pili ni ubinadamu wa Kristo. Ubinadamu wa Kristo haukuwepo milele, huo umeongezeka. Na kitu cha tatu katika uungu ni Roho wa milele aliyomtoa Yesu kutupatia sisi. Ni Roho wa milele aliyomtoa na akajitegemea. Kwa Kristo aliachilia ile asili yake aliyokuwa nayo kabla, si kwamba ipotee atupatie sisi. Alitoa roho wake na alitoa mwili wake. Kimsingi Kristo alipokuwepo kabla alikuwa na mwili na alikuwa na roho. Mwili wake aliutoa kutupatia sisi na roho wake aliitoa ili kutupatia sisi, ila akampatia Mungu ili aweze kuwa msimamizi na mgawaji wa mali ile. Oh, Kristo una upendo wa ajabu. Kristo akatupenda, akaacha hali yake aliyokuwa nayo, akashuka chini, akautoa ubinadamu. Na hapo kwenye tendo hilo ndipo kwenye uungu vinaonekana vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni Mungu Baba, kitu cha pili ni mwanadamu Kristo Yesu, kitu cha tatu ni Roho wa milele aliyomtoa Kristo. Huo ndio ufunuo wa uungu leo, na hivyo ndivyo uungu ulivyo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alitolewa na akawa anajitegemea. Kwa hiyo Kristo akawa na asili mbili. Asili yake moja ni ya roho na asili yake ya pili ni ya ubinadamu, na nafsi hizi zikatenganika. Hii asili yake ya roho akatupatia sisi. Kwa hiyo wakati Roho Mtakatifu anapokuja, ni asili ile ya kwanza ya Kristo aliiachilia na aliitoa, na huo ndio uzima wa milele. Kwa hiyo katika uungu sasa tunasema kuna nafsi tatu. Nafsi ya kwanza ni ya Mungu Baba katika hali yake ya roho. Nafsi ya pili kwa sasa ni mwanadamu Kristo Yesu hakuwepo.
Huyo hakuwepo. Na nafsi ya tatu ni uzima wa Kristo, ni asili ya zamani ya Kristo. Kwa asili tunayopewa wakati Kristo anaposema anagonga, anataka aingie ndani ya moyo wa mtu, sio mwanadamu. Kristo Yesu ni Roho Mtakatifu, ni ile asili ya zamani ya Kristo. Yaani tuseme kwamba Kristo alichokifanya, aliiachilia ile nafsi yake ya zamani ili tuirisi, tuigawane. Yeye akaja kuchukua asili nyingine, na huo ndio ufunuo wa uungu leo. Mungu akubariki. Najua ninaongea mambo haya yatakuwa magumu, lakini Mungu akufunulie uyaelewe. Mungu akufunulie uyaelewe. Basi nikuombe usiache kutoa zaka na sadaka yako wakati masomo haya yanapokubaliki. Usiache kutoa zaka yako na sadaka yako ili tuendelee kuhubiri kweli hizi za milele katika kipindi hichi tunachokiishi. Basi nitakwenda kuomba, tupige magoti tuombe, na tuombe Mungu atupe wasaa mwingine. Na nikuombe rafiki, uwe mnyenyekevu. Usipoelewa mambo haya, piga magoti, muombe Mungu, na Mungu ni mwaminifu, atakufunulia. Basi tuombe. Baba wa mbinguni, ninakushukuru. Asante kwa sababu umekuwa mwema. Asante kwa ajili ya kipindi cha siku ya leo. Msaidie mtazamaji na mfuatiliaji aje aweze kuelewa masomo haya. Tupe wakati mwingine wa kujifunza. Ninaomba haya machache kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno.
Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.